Salama, namshukuru Mungu. Alhamdulillah rabbil alamin. Ijumaa karimu.
Haya. Kumekuwa na tetesi nyingi sana pale Msimbazi na moja ya kitu ambacho watu wengi au wana Simba wengi wanatamani kitokee ni kuhusiana na Feisal Salum Abdallah. Mchezaji hatari, mchezaji mzawa ambaye anafanya vizuri sana. Unauona uwezekano wowote Feisal kuihudumia Simba kuelekea msimu ujao?
Kwanza niseme jambo moja. Namna ambavyo matamanio yalivyokuwa kwa mashabiki wa Simba kuhusu Feisal Salum kuja kuitumikia Simba, nami katika hao miongoni mwao nipo kumwona namna ambavyo Feisal anakuja kuitumikia Waswahili wanasema ukweli lazima usemwe, na msema ukweli anabaki kwa mpenzi wa Mungu. Mmoja katika wachezaji ambao nawatamani kuona siku wanaitumikia Simba Sports, basi Feisal Salum Feitoto. Kuna matamanio kutamani kuona, lakini na kuna uasilia. Kwenye uasilia sioni namna ambavyo Feisal sio Simba tu kuitumikia timu yote ya Tanzania bara kutoka kwenye Azam Football Club.
Kwa nini?
Leo hii hakuna yoyote anayeweza kusimama na management ya Azam, Feisal akiwa na mkataba kwenda kumnunua Feisal Salum kwenye Azam Football Club. Haipo. Kama walishindwa Al Ahly, kama walishindwa Al Ahli Tripoli ya Libya, watu ambao waliweka dola milioni 2 wakapanda dau kutoka dola milioni 2 wakaongeza dola milioni 2 wakafika dola milioni 4 T shillings zaidi ya bilioni 10 na something, lakini management ya Azam hawakuwa tayari kumuuza Feisal Salum. Sure brother.
Dola milioni 4
Dola milioni 4 kujionea watoto wa mjini. Azam wamekaza kwa sababu Azam wao wanachofikiria shida yao sio pesa, kuona namna ambavyo timu yao inakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wanakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Leo Feisal kuamua kutoka Azam Football Club ni huruma yake mwenyewe amue au aseme kuitumikia Azam is enough, inatosha, ndio inawezekana Feisal ukamkwaa. Ziko tetesi nyingi zinazungumzwa, yako maneno mengi yanasemwa, lakini ukweli ndio huu. Wana Simba ubebeni kutoka kwa Mikoi Kisugu, wana football ubebeni kutoka kwa Mikoi Kisugu. Feisal Salum kumng'oa Azam Football Club ni ngumu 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 mno.
Ugumu unatokana na nini Mikoi? Wakati
Bro, 10 billion wamba wamekataa wale.
Ya kweli hayo?
Sijawahi kuongopa katika hii dunia. Ninachozungumza kitu sahihi nakijua. Na nini nazungumza najua sasa hivi Watanzania wanakwenda kunisikia. Wao inamaanisha hawana shida na pesa, wana shida kuona namna ambavyo mipango yao inakwenda kufanyaje? Kukamilika.
Kaka kwema?
Kama mambo vipi?
Safi mzima.
Nawapa historia ya vijana.
Ijumaa leo.
Yes.
Unagonga wapi biriani?
Inshallah Mwenyezi Mungu akileta kheri na afya njema tutakwenda Temeke Mikoroshini kwa Fetete.
Kwa Fetete, eh?
Yes. Ila nasikia mwenzangu umelamba kwa Sefu.
Bado.
Umelamba.
Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Daddy Wilson kutokea United States of America.
Naam.
Kanaambia hivi Kisugu kweli alikwenda kujisaidia Jangwani?
Sasa shida tafsiri.
Ndio.
Sisi Jangwani hatujakwenda kujisaidia.
Ndio.
Sisi Jangwani tumekwenda kuchimba dawa. Kuna tofauti ya kujisaidia na kuna tofauti ya kuchimba dawa. Na hii sisi tumejifunza vijana wa zamani tuliokuwa tunasoma shule za msingi 82, 83, asilimia 90 Dar es Salaam. Mimi nilikuwa nasoma kutoka Mbagala Mission kwenda Mtoni Kijichi, pale kulikuwa na vichaka, nikijisikia kuchimba dawa na kwenda kuchimba dawa.
Kwa ulichimba dawa Jangwani?
Yes.
Na kujisaidia ni nini Mikoi?
Naam.
Kujisaidia ni nini?
Kujisaidia kitu chochote ambacho wewe unaamini kwenda kukifanya kitakupa manufaa. Kwa hiyo kuchimba dawa, kujisaidia, kujisaidia, kujisaidia.
Ni dawa lakini.
Hii ni system ya sasa mmeileta, wazungu wanatumia toilet.
Hey.
Wao walitumia toilet paper.
Ah, sio mimi nimesema kwenda kwenye madawa. Kwa hiyo Azam Football Club kumuondoa Faisal Salum ni matakwa yao, lakini si matakwa labda kusema kuna mtu anaweza kununua mkataba wake kwenye timu ya Tanzania.
Mikoi, mara pengi tukiona vilabu vikubwa vinafanya hivyo vitu vya kumzuia mchezaji, watu wanakuja juu sana. Azam FC wanafanya hilo, wanamzuia mchezaji kwa bilioni 10. Ni sahihi au ni kama wanazuia malengo yake kwenda mbele na mchezaji wa taifa?
Mimi nafikiri kwa wao mtazamo wao ni sahihi, kwa sababu mchezaji unapokwenda kumsajili, maana ya kwanza anakuwa mchezaji yule mali yako. Pili, unapokwenda kumsajili kuna mikataba mnayofanyaje, mnayokubaliana. Maana yake wewe mpaka mkataba ule umalize ndio unatoka mikononi mwa hiyo timu. Lakini pili, huyu anaotoa 10 bilioni, mfano anasema mimi nitatoa dola 25,000 mshahara. Wao wanasema sisi 25 tutakupa sisi. Anaweza kuondoka mchezaji? Kwa niwaambie tu wa Tanzania, kumchukua Faisal Salum kwenda kumnunua ndani ya Azam Football Club ni ngumu.
Mnahusishwa pia na Peter Shalulile na mna klabu bingwa, na tunajua Simba Sport Club kwa sasa wanajinoa kwa ajili ya klabu bingwa ukiachana na ligi pia. Matumaini yako ni yapi ujio wa Peter Shalulile, lakini pia akija ataongeza kitu gani kwenye kikosi cha Simba?
Moja katika mastreka ambao hivi sasa kwa bara la Afrika ukiwazungumzia wanafanya vizuri, labda umzungumzie Peter Shalulile. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye kila mshabiki anatamani kumuona huyu mchezaji anakwenda kuitumikia kwenye timu yake. Mimi naamini haya ni maneno ya tetesi, lakini kuna muda mwingine tuziombee tetesi ziwe za kweli, kwa sababu Peter Shalulile anapokwenda kuitumikia Simba Sports tunaamini kwamba tumepata mchezaji mwenye quality kubwa. Ukiachia quality ya mchezaji, lakini lazima ukubali Peter Shalulile ana experience katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa kama wale, unapokuwa na wachezaji ambao wana experience kubwa, maana yake unakwenda kufanya vitu vikubwa kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Ni tetesi, lakini Mwamba Kisugu naomba sasa hizi tetesi ziwe za ukweli, kwa sababu binafsi namhitaji Peter Shalulile kuna namna ambayo anakwenda kufanyaje kuitumikia Simba.
Musa Kamara ni moja ya panga ambalo limepigwa pale jana kati ya wachezaji saba na watu wanamtazama kwa jicho la tatu sana. Kwa nini Kamara? Mnabaki na Kasal. Kisugu, iko sawa?
Ni swali zuri, lakini ni swali la kiufundi mno, tofauti na watu wanavyofikiria. Watu wana mamlaka ya kutoa mawazo yao, watu wana uwezo wa kutoa mitazamo yao, lakini aliyepewa mamlaka katika technical bench ni Mwalimu Beka, ambaye yeye Steven Barker anakwenda kuhusika kwa 100% kwenda kufanya usajili. Yeye ndio mwalimu ambaye anaangalia nini Simba kufanya ili mwakani iwe moto zaidi na tukafanye vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi kwenye mindset zetu aingie akilini mwalimu Steven Barker kwa namna anavyoitaka Simba iwe, eti aweze kumwacha mchezaji bora akamsajili mchezaji ambaye si bora, ni kitu ambacho hakiingii kwenye akilini mwangu. Kwa mimi naamini Kasari ni goalkeeper bora. Siwezi kukataa wala kubeza uwezo wa Pimpin Kamara, lakini nakwenda kuheshimu maamuzi ya management ya Simba na kwenda kuheshimu maamuzi ya technical bench la Simba. Leo hii yako maneno mengi yanazungumzwa, ziko story nyingi zinasemwa, lakini mpira ni mchezo wa namba. Kuna muda tuache akili zetu, turudi kwenye namba sahihi, tuziangalie. Ya Kasari toka alipokuja wapi Simba Sports, nini ameifanyia Simba Sports?
Bora mabeki imechangia.
Leo hii ukifanya assessment vizuri kuanzia dirisha dogo, kama ingekuwa anachaguliwa goalkeeper bora, basi goalkeeper bora na Kasari ndani ya ligi NBC. Ndio goalkeeper ambaye toka alivyokuja kwenye dirisha dogo, nieleweke vizuri, kama ungekuwa magolkipa wote wale umewachukua kwenye ligi NBC wamekuja kwenye dirisha dogo, bado kwenye namba za Kasari alikuwa na namba nzuri kuliko goalkeeper mwingine yoyote. Kasari toka aje Simba Sports akabidhiwe mechi kwenye mechi 20 alizocheza Simba tujaacha point 3 katika uwanja wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kasari, ukiachia historia ya nyuma ya kina Pimpin Kamara toka Kaigorini, wale wazee wa kichaka kuweka kichaka, watu wanakwenda kuchimba dawa, hawajawahi kupata matokeo dhidi ya Simba golini akawa Kasari. Leo mwana Simba unakuja unabeza nini? Umetumwa? Eh? Unakuja kwa namba zipi kusema Kasari hana ubora? Kwa namba zipi? Tupeni basi namba na sisi tuamini, kwa sababu mpira ni mchezo wa nini? Wa namba. Leo ukichukua ligi nzima ya NBC mpaka hapa tulipokuwa ligi na kwenda kwisha, Kasari anaonekana kwenye namba ni goalkeeper wa pili kwenye clean sheet ambaye amekuja kwenye dirisha dogo. Nani anabisha? Niwaombe sana wana Simba, akili za kuambiwa ongeza na za kwako. Kasari ni goalkeeper bora, tuna imani naye, tunamwamini, na ndio maana management ya Simba chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, technical bench chini ya Steven Barker wamekaa na kamati ya usajili, wameona namba za huyu zinafaa kuendelea kuitumikia Simba Sports. Usituletee maneno yako ya mkugilo kwenu huko. Wewe unabeba maneno ya kiwambo unatuletea kwenye mpira. Umetumwa. Mama yangu Mama Doris ana msemo mmoja anasema, Kasari tunaye na tunatamba naye.
Shukrani sana Mikoi.
Asante sana.